Wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, jeshi letu la akiba lina jukumu la kuimarisha amani na utulivu, lakini mna jukumu ambalo la kuwa mabalozi wazuri. Mnapotimiza jukumu hili, sio lazima sana kubeba silaha. Ninyi mabalozi wa kudumisha mshikamano, nyinyi mabalozi wa kutoa elimu ya utulivu, mkishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani kwa mujibu wa sheria. Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura. Nichukue fursa hii adhimu kuwakumbusha kwamba, ndugu wananchi mnaonisikiliza, kura ni sauti yako. Uchaguzi wa amani ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ombi langu kwa wananchi Wanakamwa na wilaya nzima ya Ukerewe, tushiriki kwenye kampeni kwa amani na tushiriki kupiga kura bila hofu. Kuna baadhi, ndugu viongozi wenzangu, ya watu ambao wanataka kutukatisha tamaa, wanataka taifa ambalo litakosa amani na utulivu, wanataka viongozi ambao watachaguliwa wasichaguliwa kwa njia ya kidemokrasia wala kwa njia ya katiba. Rai yangu wananchi wa Nakamwa, rai yangu wananchi wa Ukerewe, ni vema daima tukumbuke kuwa tuwe na amani wakati wa kampeni, tufanye kampeni zikiwa na amani na utulivu, lakini tuwe na amani hata wakati wa uchaguzi, na hii ndiyo itatoa fursa rasmi ya maendeleo kwa taifa letu kwenye maeneo ya uwekezaji, ajira, huduma bora na maisha yalikuwa mema. Tupuuze mambo yasiyo ya kweli na yenye tija, eti kutakuwepo na maandamano tarehe 29 siku ya kupiga kura. Swala hilo halipo. Tujitokeze wananchi wote mnaonisikia, tukapige kura kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji cha Nyakamwa, wewe pamoja na serikali yako ya kijiji muwe wa kwanza kuwahamasisha watu na kuambia ukweli wananchi kwamba kupiga kura ni haki yako ya kikatiba. Kupiga kura ni haki ya Mtanzania ya kidemokrasia. Kutoshiriki kupiga kura unapoteza haki, na wakati mwingine utakuwa huna haja ya kuuliza kama maendeleo yapo au maendeleo hayapo. Ndugu wananchi wa Nakamwa, wananchi wa Ukerewe ambao mko chini ya viti, rai yangu tarehe 29 mwezi wa 10 tushiriki katika tukio la kihistoria la kupiga kura. Kujiandikisha ni kitu cha kwanza, lakini shiriki kwenye kampeni kuona kinachozungumzwa na vyama vya siasa. Lakini la tatu, shiriki siku ya mwisho ya tarehe 29 kwenye kupiga kura. Nenda kachague kiongozi umtakaye.